Tunakaribia kuhitimisha zoezi hili na mpaka sasa hivi tunashukuru kwa kiasi kikubwa tumeweza kuhudumia wagonjwa takriban wanaotimia 2000 na wengine bado wanaendelea na kuwaona madaktari. Kwa hakika tunashukuru kwamba pamoja na changamoto zote zilizojitokeza, ikiwa ni za kijiografia ambapo kama tunavyojua kulikuwa kuna matatizo ya kiusafiri ambapo tuliweza kuchelewa, kubidi tuchelewe siku moja tuisogeze mbele kambi yetu hii, lakini na vile vile kufika katika muda wa usiku wa manane hapa nini tumeweza kuanza kambi yetu kama tulivyokusudia na kwa ufanisi kabisa. Changamoto tulikuwa tuna zimejitokeza upungufu wa baadhi ya vifaa katika upasuaji, lakini hata hivyo nyingi za operation hususan za kina mama ambao ndio walengwa wakuu zimeweza kufanyika kwa ufanisi kabisa. Na hapa napoongea madaktari wetu bado wanaendelea kwa theater kufanya operation za kina mama. Kambi yetu ilikuwa na matumaini mafanikio makubwa, na hatutegemei kuishia hapa, kwa sababu tunatarajia tukifunga takwimu zetu tuweze kuwajua wote ambao walihitaji kupata transfer, kuona vipi wanapata post camp observation hapo baadaye. Kwa hivyo tutaorodhesha hawa watu na kuona vipi tutaweza kuwasaidia ama kwa transfer au ikiwezekana kuwaleta wa madaktari na vifaa kuweza kuwafanyia operation hapa hapa.
Uhitaji ni mkubwa sana. Tumeona watu wengi, siku ya kwanza tumefika pamefurika, watu zaidi ya 2500 walijiandikisha siku ya kwanza, lakini watu ni wengi, uhitaji ni wengi. Mimi naongelea kutoka idara ya radiolojia ambako nimeweza kuona watu zaidi ya 250 mimi peke yangu ambao walikuwa wanahitaji vipimo, lakini kuna wengine ambao wanahitaji huduma za kibingwa na wengine wanahitaji huduma za kibobezi, ambao wengine inabidi wawe referred, lakini wengine hizi huduma wanaweza kuzipata hapa hapa endapo au madaktari bingwa au madaktari bingwa wabobezi watarejea tena kwa ajili ya kuweza kumalizia pale walikofikia. Kwa sababu tukija tunawaona wagonjwa, lakini kuna wengine wanakuwa wako katika uhitaji zaidi, especially wale wanahitaji procedures kama surgeries, wale wagonjwa wa namaanisha upasuaji, na wale wengine ambao wanaonwa na madaktari bingwa wa wanawake wanakuwa wana uhitaji mkubwa wa baadhi ya procedures, ambako saa nyingine unakuta labda pengine damu imepungua, lazima kumstabilize. Kwa hiyo kama mtu anahitaji tena mpaka kuja kupewa damu na stabilization ya aina yoyote, inabidi aachwe mpaka wakati mwingine ambako hatujui daktari bingwa huyu anaweza akarudi lini mahala hapa, au huyu mgonjwa akaenda kumfuata kule aliko. Kwa hiyo mimi nashauri kama itawezekana, wao wagonjwa ambao tayari tumesha wa identify na tayari wanahitaji hizi huduma zetu, basi wadau wetu wajaribu kuangalia jinsi ya kuweza kuwarudisha madaktari tena hapa na kuweza kuwachukua wale wagonjwa wale ambao tayari wameshakuwa identified na kuwa stabilized kwa ajili ya kuweza kuwafanyia hizo procedures. Tunakuwa tumewasaidia wagonjwa vizuri zaidi kuliko kumwambia mtu una tatizo fulani alafu baadaye tena ukamwacha hajui ufumbuzi apate wapi.
Tunavyojua kwamba madaktari bingwa wanapatikana tu sehemu ambazo na sehemu za katika hospitali ambazo ni referrals, lakini pia na mikoani. Huku wilayani madaktari bingwa wapatikana. Na sasa kibaya zaidi kwamba wananchi wale wenye uhitaji wakubwa sana na wenye matatizo mengi sana wanapatikana huku mawilayani, huku vijijini ambako madaktari bingwa hawafiki. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa ninaomba hizi kambi zisiwe leo wala kesho, iwe ni mwendelezo wa kambi. Yaani leo akija madaktari wao, baada ya muda inapangwa tena serikali na wadau wengine. Kama ni kwa mfano sisi tumefadhiliwa na Amana Bank, lakini pia serikali iunde utaratibu ambao madaktari bingwa watakuwa wanawafikia watu ambao wako nje kabisa ya eneo ambao utaratibu haupo wa kuleta madaktari bingwa.
JAI na Amana imejitahidi kwa uwezo wao, lakini sasa changamoto tulizozipata wana mama wana baba, tumesotea juzi, jana, leo, baadhi ya watu wengine wote dawa wamepata, ila dawa hazijatosha.
Ninashukuru kwa vipimo nilivyovipata, sema tu kwa sababu uhaba wa madawa, Lakini dawa nilizozipata ninashukuru, na vipimo nilivyovipata ninaamini kabisa endapo kama ningekuwa nimeenda hospitali kubwa, kwa kweli gharama ingekuwa ni kubwa sana. Lakini nimepata dawa nilizozipata, ninashukuru Mwenyezi Mungu. Zingine nitaenda kununua dukani. JAI na Amana, ninaomba wajitahidi wazidi tena kutusaidia sisi wakazi wa Ruangwa au wilaya ya Ruangwa hata mkoa wote wa Lindi. Ninaomba sana wajitahidi, na tena kama wataweza kuja tena kwa siku lingine, tunaiomba hii taasisi wafika angalau wachukua angalau hata siku 7.
Pia sababu kuna watu wengi hawajaipata hii fursa, wamekuja wamekosa kutokana na muda wenyewe ni mchache. Kwa hiyo watakapokuja tena waongeze muda ili watu wengi wanufaike na hili. Wengi wengine wapo wamerudi, wamekuja tu wameshindwa kwa sababu muda wenyewe umeisha. Wameondoka tu majumbani kwao, lakini bado wana changamoto za magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba waongeze muda na waongeze madawa watakapokuja mara ya pili. Na
Haya kuanzia Rais Samia Suluhu na Majaliwa na JAI na Amana. Nawashukuru maamuzi haya kutuletea madaktari bingwa wilaya ya Ruangwa. Kulingana na ufinyo wa kipato tulichokuwa nacho Ruangwa, wakulima wengi sana sana kwetu Ruangwa ni wakulima wa korosho, na korosho mwaka jana zimefeli. Kwa maana watu tulikuwa tunateketea pasipo matibabu. Tulikuwa tunaenda Ruangwa kwa mguu na matibabu kule tunakosa kwa sababu hatuna pesa. Unaweza ukapata shilingi 5,000 ya kuandika cheti, lakini matibabu nenda kajihudumie nyumbani na hela hatuna. JAI wametufanyia vizuri kushirikiana na Amana kutuletea madaktari bingwa ambao matatizo yetu tulikuwa tunashindwa kufika Muhimbili, kufika Mtwara kwa sababu wagonjwa wa macho waenda kupelesheni Mtwara. Jicho moja shilingi 150,000. Mtu hana. Leo JAI amefika nani? JAI wameleta madaktari hapa, leo tumefanya operation za macho, leo tumepasuliwa madonge na wengine moyo umekaa vibaya wanatibiwa hapa hapa. Naomba sana JAI na Amana mukae kikao mujadili kutuongezea madaktari na kuleta upya madaktari. Tuanze kwa wiki 2 au 3, sisi tunatibiwa Ruangwa tu. Ruangwa ni kubwa. Kuomba Rais Samia na kuomba Waziri Mkuu Majaliwa, sisi hapa hatutatoka leo, tutalala hapa hapa kusubiri maamuzi yenu.
Shukuru madaktari bingwa kuja wilaya ya Ruangwa, na ni watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakirimu na kuwaleta wilaya hii. Wanafanya mazoezi vizuri ya kuwatibu watu bila wasiwasi yoyote na bila kuwatoza shilingi yoyote ambayo ya Kitanzania. Kwa hiyo zoezi hili naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi kwa kila mwaka ikiwezekana, na kila wiki au kwa kila mwezi, basi wazidi kuja madaktari bingwa kwa ajili ya kufanya zoezi kama hili kuwasaidia watu ambao hawana chochote.
Tumepata huduma nzuri, madaktari wametuhudumia vizuri, kwa kweli tunashukuru. Huduma zao ni mzuri, tumefurahia kwa kweli.
Tunamaliza kambi hii, lakini utatuona tuna sura takriban mbili. Sura ya kwanza huenda ikawa ni sura ya bashasha kwa sababu ya kuwafikia walengwa ambao tuliokusudia ili mradi wapate matibabu. Lakini sura ya pili utatuona tunakuwa tuna huzuni kwa sababu tunaweza tukaondoka, lakini pia tukawacha kundi kubwa la watu likiwa bado linahitaji matibabu kama waliopata wenzao. Lakini kutokana na uongozi wa Amana Bank unajali na kufanya juhudi mbalimbali za kuwafikia wagonjwa hawa, basi tutaweza kufikisha ujumbe huu kwa management, kwa uongozi wa Amana Bank, ili mradi waweze kujua ni taratibu gani ambazo wanaweza wakazifanya ili kukidhi mahitaji ya wagonjwa hawa katika sehemu hii.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.